Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tupate kuangazia sakata la kocha Juma Mgunda, kocha ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa timu ya Simba Queens kwenye upande wa timu ya wanawake, ambaye alifanya kazi kubwa sana. Tunaona alianza kwenye timu ya wanaume, lakini hatimaye akahamishiwa huko katika timu ya wanawake. Lakini leo rasmi uongozi wa Simba Sports Club umeweza kutoa taarifa kamili kabisa kuhusiana na kocha huyu Juma Mgunda. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba unataarifu umma kuwa kocha Juma Ramazani Mgunda kutokuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba Queens baada ya mkataba wake kukamatika. Uongozi wa Simba unapenda kumshukuru kocha Mgunda kwa utumishi wake ndani ya klabu yetu, akianza kukitumikia kikosi cha Simba Sports Club cha wanaume Simba Senior timu, kisha kuhamishwa timu ya wanawake Simba Queens na katoa, lakini kote akitimiza vema majukumu yake. Katika kipindi chake kocha Mgunda amewezesha Simba Queens kurejesha taji lake la ligi kuu ya wanawake Tanzania. Hata hivyo, kwa sasa Simba Queens itakuwa chini ya kocha msaidizi Musa Hassan Mgosi ambaye tayari ameanza maandalizi msimu mpya wa ligi kuu ambayo itaanza hivi karibuni. Wayewe afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club leo tarehe 8 Septemba 2024 hii imetolewa. Uwayezu F Regis huyu ndo ametoa barua kabisa. Uongozi wa Simba Sports Club umeweza kutoa taarifa hizo kuweza kuachana na kocha aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Queens, na ameifanya kazi kubwa sana, lakini pia kurejesha taji kwenye upande wa timu hii. Kocha Mgunda ni kocha ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa sana licha kwamba amekuwa akipewa mkataba wa muda mfupi tu. Unaona hata kwenye upande wa timu ya Simba Sports Club kwenye upande wa wanaume, hata alipoondoka kocha Robertinho, basi alikabidhiwa yeye timu, kocha Mgunda akawa anaiongoza, lakini pia alipambana kuweza kupambana na Wydad Casablanca, alifanya kazi kubwa, lakini pia baada ya kumpata kocha mwingine tukaona akamrejesha kwenye upande wa timu ya Simba Queens, lakini pia akaifanya kazi kubwa sana huko huko, akaendelea kuiongoza timu hiyo na kuifundisha vilivyo vyema kweli kweli na kuifanikisha timu hii kuweza kutoa ubingwa wa ligi. Mpaka sasa hivi uongozi wa Simba umeweza kumshukuru kwa kazi kubwa sana ambayo aliweza kuifanya kocha Juma Mgunda, lakini hatimaye sasa hivi umeweza kuagana naye rasmi baada ya mkataba wake kuweza kumalizika, kwamba hatakuwa tena mmoja wa makocha, hatakuwa moja ya benchi la ufundi la makocha ambao wanaitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Rasmi Simba Sports Club wameweza kuachana na Juma Mgunda. Una maoni gani kuhusiana hili? Una maoni gani kwa uongozi wa Simba kuweza kuachana na kocha Mgunda? Unadhani wapo sahihi au hawapo sahihi? Wewe una maoni gani? Hebu tudondoshe comment yako hapo, tutumie maoni yako hapo nasi tutayapitia.